Hivi nyinyi hamuoni aibu jamani? Mnafanya vitu gani mbele ya macho yangu katika chumba changu? Alice, mmeshindwa kwenda kutafuta chumba chochote kile. Meshaki, ni maisha gani haya ambayo unataka mimi niishi? Eh? Yaani katika hichi chumba mmekosa chumba kingine chochote mpaka mkaamua kuja huku? Ili mradi tu mweze kuniumiza moyo na kuweza kuharibu maisha yangu kwa namna moja ama nyingine. Tafadhali Meshaki, naomba utumie busara, utoke katika chumba chetu. Sio busara kukitumia.
Hivi unajua leo sina muda na wewe, sina muda na wewe hata kidogo, kwa sababu ndani ya nyumba yangu nilishakwambia uondoke. Utakachokiona chochote hakihusiani na wewe. Kwa hiyo utachagua kwenda kulala nje, kwenda kulala kule anakolala mwanao, ama kwenda kulala store. Uamuzi ni wa kwako. Na pia kuna chumba cha wageni, kwa sababu nilikwambia uende na mama yako, hutaki, unaning'ang'ania, sikutaki. Sasa unataka Mesha kinifanye nini? Nimeshakupa uamuzi.
Lazizi, nikwambie, hakuna haja ya kupiga naye kelele. Unajua watu wengine wanakata tu watu moods. Mimi nataka kuenjoy na wewe katika chumba hiki hiki. Kwa nini kalale kwenye chumba kidogo wakati nakupa faraja ya moyo? Maana yake natakiwa niishi vizuri. Huyu ngedere ataondoka tu, hana kitu chochote ambacho anaweza kukifanya. Sikiliza nikwambie Meshaki, unajua pepo mchafu anapokuwa anakutembelea kila wakati anatamani aweze kuyaharibu maisha yako, lakini ukimpatia nafasi, maana yake ni kweli atayaharibu, na sisi tusimpe nafasi hata kidogo. Asante sana mdogo wangu Alice. Unafikiri kwamba utakuwa unaniumiza kila wakati? Hakuna shida, umemchukua Meshaki, endeleeni kula starehe, lakini msifanye mbele ya mtoto wangu mpaka mtoto wangu aweze kujisikia vibaya. Najua ya kwamba wewe ni mwanaume tu ambaye unapenda kila mwanamke, huwezi kutulia na mwanamke mmoja. Hata huyu ninayemuona, ipo siku utamtupa kama kikaragosi, na hiyo siku naisubiri ifike kwa hamu. Paula, kwa nini hujalala? Nilijua tayari umeshalala. Kesho ni shule, kumbuka. Unahitajika asubuhi na mapema. Kwa nini unakuwa macho mpaka sasa hivi? Nini ambacho kinakusumbua?
Mama, kwa nini kila wakati mnagombana na dad? Kwani wewe na dadi mbona mkai kama zamani? Dadi hata siku hizi hata zawadi zenyewe aniletei. Mami, alafu mbona umekuja na nguo zako huku? Wewe unalalaka kule chumbani na dad? Eh? Kwani mamdogo yuko wapi? Haji kulala na mimi leo? Ama ameenda kulala chumba cha wageni? Eti mami. Alafu namwona mamdogo kama ni mkorofi.
Paula binti yangu, sisi ni watu wazima. Ukiwa mtu mzima, maana yake kuna vitu mtakuwa mnatofautiana. Sio kwamba mimi na babako tunagombana. Hapana, kuna vitu tu tumetofautiana. Kwa hiyo kutokana na kutofautiana kwetu, ndio maana tunakuwa tunapishana kauli. Lakini mwanangu, sio kwamba tunagombana. Wewe unatakiwa ukae kwa amani. Unachotakiwa kujali zaidi ni masomo yako. Uangalie masomo yako unafanyaje na unaendeleaje mbele. Na unapopata changamoto, niko hapa mamako kwa ajili ya kukusaidia.
Mama, we sema ukweli. Kama anakupigaga mi nitaongea naye. Kwa sababu mama, mimi nakukutaga mara kibao tu unalia. Mimi masomo yangu nasoma vizuri, lakini wakati mwingine nakuwa nakuwaza mama, sasa kwa nini unalia? Na uniambie ni kwa nini unalia. Alafu pia mama mdogo nimemkuta anamuita baba mpenzi, na hilo jina wewe ndo ulikuwa unamuitaga baba. Sasa kwa nini mama mdogo muite mpenzi alafu anambusu?
Mwanangu, hebu sifuatilie vitu vya watu wazima. Umesikia mwanangu? Baba yako akilijua kwamba huwa unamwangalia, atakuja kukuchapa. Sio tabia nzuri. Unapowaona watu wazima wamekaa sehemu, wewe usiende kukaa hapo. Kaa mbali na wao, kwa sababu wewe ni mtoto. Kuna vitu vingine kwa sasa huwezi kuvielewa mwanangu, lakini ukishakuja kuwa mkubwa utavielewa. Sawa mama? Umenielewa?
Sawa mama.
E Mungu mfalme wa amani, ninakuomba umtizame binti yangu kule alipo. Ninakuomba Mungu kampe hekima ya kuweza kuyaishi maisha ambayo anayaishi. Najua ya kwamba anapita katika wakati mgumu, lakini hautomwacha, utamshika na kuweza kumwongoza.
E Mwenyezi Mungu, hebu mtizame mwanangu Sofia, ninakuomba ukapate kumlinda na majaribu yote anayopitia. Baba, najua utakwenda kutenda. Ewe Mwenyezi Mungu uliyeketi mahali pa juu sana palipoinuka, ninakurudishia sifa na utukufu wa jina lako. Naomba ukapate kunisikia maombi yangu. Amen. Hivi nikuulize, umeshamtafuta Sofia? Umeongea naye siku za karibuni? Kwa sababu Sofia, mimi nilivyomkuta, huwezi kuamini yule mwanaume amemgeuza kama ngoma. Anakuwa anampiga kila wakati. Rene, imagine, nataka nimtoe Sofia katika janga, ananikataza. Sofia hawezi kula maisha vizuri. Sofia hawezi kukaa na sisi mahali akasema sasa ngoja ni enjoy hata kidogo kisha niende nyumbani. Sofia yeye anafanya kile kitu yule mshenzi mume wake ambacho anachokifanya. Unajua, I'm just wondering, kuna wanawake wapumbavu kiasi gani? Kwa kweli, kwa masuala ya Sofia nimejiweka mbali kidogo, kwa sababu naona Sofia yani ni mtu wa matatizo kila wakati. Rene, unajua wakati mwingine unaweza kuwa unamshauri mtu kitu akaona kama vile unampigia kelele. Nadhani Sofia ni mtu mzima. Iwapo ataona hiyo changamoto yeye inamzidi, atajua namna gani ya kuweza kuisolve changamoto yake, kwa sababu kila wakati hatuwezi kumwambia tu achana naye, achana naye, achana naye. Yawezekana yeye anampenda mume wake kiasi kwamba hata hawezi kuongea kitu. Rene, unajua mume wake ana pesa kiasi gani? Mume wa Sofia ana a lot of money, lakini angalia maisha ya Sofia anayoishi. Sofia, angalia gari anayoendesha, ni zile za zamani ambazo zimechoka, mume wake ambazo alizitenga hapo. Yule mwanaume anashindwa kumnunulia Sofia gari nzuri, akampa maisha mazuri. Sofia ni binti mzuri, yaani ni binti mrembo kupita maelezo, lakini hebu mtizame maisha yake anayoishi, ni kama maskini, hana tofauti na mtu asiyekuwa na pesa, lakini mume wake amefungia bilioni 3 na benki. Mungu wangu, bilioni 3 na Sofia yupo tu. Sofia anajua kama hizi pesa zipo. Teddy, usiniambie kwamba Sofia mume wake ni bilionea, tena sio wa moja wala wa mbili, watatu. Jamani, mbona Sofia anaishi vile eh? Ni kitu gani anachokosea mpaka huyu mwanaume anakuwa anamfanyia hivyo? Maanake singekuwa yeye ndo mmiliki wa hizo pesa, anaishi vizuri kabisa kwa furaha. Hebu shangaa na wewe kama nilivyoshangaa mimi. We kunguru, unatoa nini jikoni sasa hivi? Kwani kuna kunguru tena ameingia huku ndani? Wewe usijitoe ufahamu, unasikia vizuri? Mimi sio Sofia ambaye alikuwa nakulazia damu. Nimekuuliza swali, unafanya nini huku jikoni? Nataka nijue sasa hivi. Kwani we ni nani? We sio bosi wangu. Unanipiga, unanipiga mimi jamani, unanipiga mimi, unanipiga, nimefanya nini? Ni umenifanya nini? Na nitakupiga tena iwapo usiponisikiliza kwa makini. Nimekuuliza swali moja, unafanya nini huku jikoni? Nataka nijue unachokifanya huku jikoni ni nini. Alafu mimi nimeshakwambia sio Sofia ambaye alikuwa anakufumbia macho. Huna adabu kabisa wewe. Nitakufukuzisha kazi sasa hivi, nitafute msichana wa kazi mwingine, kwa sababu naona wewe kazi huiwezi. Huna chochote unachokijua, unakaa hapa na kula tu, na mawigi yako utasema mbwa ambaye amekatwa kichwa na ameoza barabarani. Unataka kuniletea ujinga? Unataka kunipanda mimi kichwani? Mimi niko hapa naandaa vitu vya kwenda vya kupika chai. Si baba naendaga ofisini. Sasa sinaandaa. Sasa uje tu uniulize kwa vizuri mpaka unikongote na makofi mengine. Mimi niko hapa, wewe niambie tu ni kitu gani unataka. Nisikilize kwa makini, jogoo wa shamba wewe, unayewika huko kijijini. Unafikiri hata mjini utakuja kuwikawika hapa? Kuanzia leo sitaki umuandalie mume wangu chai ama kitu chochote kile. Nitampikia mume wangu. Wewe utaangalia namna gani ya kuweza kuwapikia au mbuzi wenzako wengine. Hapa nyumbani ni kwangu na sio kwa mtu mwingine yoyote. Na mimi kuanzia leo hii nitatoa maagizo ya nini kipikwe katika hii nyumba na sio mtu mwingine yoyote. Na ukigeuka maagizo yangu, nakwambia kazi utakuwa hauna. Na sina sali ya mtume na mtoto wa mtu mimi. Umenielewa? Nimekuelewa. Lakini sasa tatizo, si unajua mimi bosi wangu ni mtu mwingine. Bosi wangu mimi ni dada yako na sio wewe bwana. Sasa atakapokuja na kudai kwamba mimi nipike kitu kingine, sasa uone hapo mtaniletea mkanganyiko. Mimi naona hivi, ili msinikanganye, mweze kukaa hata kwa kikao kadogo, na mimi niitwe hapa katikati niweze kutoa maelezo kamili na niweze kujua ni nani ambaye nimsikilize, kwa sababu huko ndani kunaelekea kuna sauti nyingi sana.
Na mimi ni kazi ngumu kuweza kusikiliza kila aina ya sauti. Nadhani umenielewa. Hakuna kikao chochote kitakachoitishwa hapa. Siwezi kumchosha mpenzi wangu. Aje akae kikao cha nini? Nimesema mimi ndo nitakayesikilizwa. Nikute mtu amebadilisha taratibu nilizoziweka. Utanijua vizuri. Nitakata hiyo mipua yako. Mshenzi mkubwa wewe. Toka jikoni. Yaani hili liko kama likibwengo. Likibwengo kabisa. Yaani linakuja na kunipiga vibao. Nakwambia nitamtokea usiku. Nitamwonyesha namna gani ambavyo nitakavyolitesa. Lijinga kabisa hili. Mimi sijawahi kupigwa nyumbani kwetu hata mara moja. Alafu linakuja linanipiga. Kwanza hata kupika linaonekana alijui. Lina kichwa kikubwa, limebeba kichwa kikubwa kama debe la maji ambalo limetobolewa tobolewa sana. Huyu nasema atanitambua mimi ni nani. Hey, bosi wangu Sofia ni mpole. Sasa huyu sijui katokea hata wapi. Ndio maana kafupi. Utasema kamavi ka asubuhi.
Kwa nini nimekubali kunyanyasika katika nyumba yangu mwenyewe wakati tunapambana ili tuweze kujenga hapa? Nakumbuka nilimpatia mawazo yote Meshaki, na ndipo alipoweza kunisikiliza na tukafikia hizi hatua tulizozifikia. Kwa nini huyu Meshaki? Ama nitumie ile mbinu ambayo niliyopatiwa nimwondoe? Ngoja nifikirie vizuri. Nadhani nikigeuza upande wa shilingi, Meshaki nitamuondoa. Anijui vizuri, anijui vizuri. Uchungu alionisababishia sitomwacha salama.